بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika kupinga mtazamo wa Karl Marx na watu wake juu ya kudai kwamba dini hii ni mbinu zilizoletwa na watu kujipendekeza kwa watawala na matajiri, na tukaona yale ambayo yamesimuliwa kutoka kwake. Anasema, wa huwa alladhi uthira anhu annahu yaqul in dakhala ila majmi'ikum rajulun wahidun bikhawatim adh-dhahab fi libasin bahi wa dakhala ma'ahu faqirun bilibasin wasikh fanadhartum ila al-labis al-libas al-bahi wa qultum lahu. Yeye ndo ambaye pamesimuliwa Karl Marx akisema, ikiwa ataingia katika mjumuiko wenu mtu mmoja akawa ana pete za dhahabu na mavazi yaliyokuwa mazuri, na akaingia pamoja naye mtu ambaye ni maskini amevaa mavazi machafu, na mkatazama yule mvaaji kwa nguo alizozivaa ambazo ni nzuri, na mkamwambia ijlis anta huna hasana, wa qultum lilfaqir, mkamwambia huyu aliyekuwa amevaa vivazi vizuri na akawa na pete zilizokuwa za dhahabu, kaa hapa katika hali ambayo ni nzuri, na mkamwambia yule maskini qif anta hunaka au ijlis tahta mawti'ul qadamain, mkamwambia wewe simama huko huko au kaa chini ya sehemu ya kuweka miguu miwili. Fahal tartabuna fi anfusikum watasiruna qudatan afkarin sharira, je, mtatia shaka katika nafsi zenu na kwamba nyinyi sasa mtabadilika, mtakuwa ni makadhi wa fikra zilizokuwa chafu na zilizokuwa mbaya. وهل علم ماركس أن رجلا من فقراء المسلمين مر على رسول الله وهو جالس مع بعض أصحابه صلى الله عليه وسلم؟ Na hivi Karl Marx ametambua na amejua kwamba kuna mtu katika mafukara wa Kiislamu alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Mtume amekaa na mmoja katika masahaba wake, akamwambia ma taquluna fi hadha. Masahaba wakaambiwa na Mtume, mnasemaje kuhusiana na mtu huyu? Mtume alikuwa amekaa na baadhi ya masahaba wake. Qalu, wakasema hariyun bihi in khataba alla yukhtab wa in qala alla yustama' wa in shafa'a alla yushaffa'. Anasema huyu anastahiki kama akiposa haitokubaliwa posa yake, na kama akisema haitosikilizwa sauti yake, na kama in shafa'a, kama ataombea alla yushfa'a, basi kubalike uombezi wake. Thumma marra rajulun min aghniyai almuslimina faqala, kisha akapita mtu katika wale matajiri wa Kiislamu. Mtume akawauliza wale masahaba, ma taquluna fi hadha, mnasemaje sasa kuhusiana huyu? Qalu, akasema hariyun in khataba an yukhtaba, huyu anastahiki kama akiposa ikubaliwe posa yake, wa in shafa'a an yushfa'a au an yushaffa'a, ikiwa ataomba uombezi utakubaliwa uombezi wake, wa in qala an yastama', na kama akisema kusikilizwa sauti yake. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema hadha yani alfaqir khairu min mal'i al-ardi min mithli hadha, yani alghani, huyu ambaye ni maskini ni mbora kuliko ujazo wa mfano wa mtu kama huyu ambaye ni tajiri. Wala shakka anna Marx yajhalu hadhihi alhaqa'iq wala yadri anha shay'an, na wala hakuna shaka kwamba Marx anajingikiwa na hakika kama hizi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mtu wa kidunia akiwaelekeza watu kumpenda mtu kwa sababu ya dunia ambayo yuko nayo, kinyume na yeye ambaye amesimuliwa akisema mfano ambao tuliotaja alipoambia watu wake, je, mnatia shaka katika nafsi zenu na ikawa mnadhania kwamba nyie mtakuwa ni makadhi wa fikra zilizokuwa mbovu, kuonyesha ya kwamba mtu aliyekuwa na dhahabu na fedha anathaminiwa kwake kuliko mtu aliyekuwa katika hali ya kawaida. Anasema walau iddaa ma'rifataha lakanat albaliya akhtar walmusibat a'zam, na lau kama angedai kujua kwake huu hakika, basi balaa lingekuwa ni la hatari mno na msiba ungekuwa mkubwa. Fa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zam.
Basi ikiwa hujui, huo ni msiba, na kama ukiwa unajua, msiba unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo itikadi ya kuitakidi ya kwamba Uislamu na Waislamu watu wa dini wameitaka dini kwa sababu ya njia tu ya kupitia katika kujilimbikizia mabepari au watu wenye vyeo ambao ni viongozi. Kwa hiyo watu wakaiweka dini kama ni njia kuelekea huko, si jambo la kweli. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona katika maneno yake, bali Mtume ililetwa dunia kwake yeye. Makuraish wakamwambia kama unataka ufalme malaknaka, tutakumilikisha, malakna, tutakumilikisha ufalme huo. Kwa hiyo Mtume hakuitaka dunia, bali aliwaelekeza watu katika njia ya sawa, njia ya kheri, na yeye ni muonyaji, na yeye ndo mbashiriaji wa wale wenye kufanya matendo yaliokuwa mema. Na baada ya hapo pia kuona al-akhlaq wal-adab al-ma'arif wal-ulum inda Karl Marx wal-Marxisiyina. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.